Kumbe mke wangu mimi hapa sipo, niko zamuni kwa mke mwenzio, yaani huachi kwa kuniwaza eh? Basi leo nakwambia nitakutimizia siku zako tatu, wala usio na wasiwasi, na hapo kwa Mungu sikunyimi.
Mi nataka hivi sasa hivi urudi kwenye hiyo nyumba yako ndogo. Kukuwaza ni kuwaza, una nini cha kuwaza eh? Leo ya tatu hatujui tunakula nini wala tunashinda nini, ama kukuwaza.
Mke wangu, mambo mengine tuvumiliane eh? Tuvumiliane hebu mke wangu, mambo mengine.
Uvumilivu huu mie bwana mkubwa ushanishinda. Hebu fikiria, hatujui hapa tunakula nini wala tunalala wapi eh? Ama nikuvumilie? Ukishakuwa kwenye hiyo nyumba yako ndogo unatusahau kabisa. Mie sikuvumilii.
Mke wangu, hayo hebu yaache. Ninachokwambia mke wangu, unayoona hapa na huko kwa mwenzako ni hayo hayo. Mke wangu, maisha magumu, kijio mwanamme.
Huo sasa ndio udhalilishaji na unyanyasaji. Unaanzia pale unapokwenda lala tu basi mpaka hii leo hapa unapokuja lala kijio kimekushinda. Uwili uwili, wafikiri uwili ni kupanga zamu tu.
Mke wangu, we unasema vipi? Unasema vipi? Eti
Nakwambiaje bwana mkubwa, usijitie pumbazo. Mie hapa hutaki nizalilisha wala hutaki nifedhehesha. Ushasikia? Waninyanyasa kama mbwa. Sikutaki.
Mke wangu, hebu sikiliza kwanza. Mbona wewe unachukua mambo unafanya kuwa makubwa? Haya ni mambo mengine ya kuzungumza, ya kuelewana. Marahaba mwanangu, marahaba. Naam.
Baba, mie ni mwezi huu nimeenda skuli. Hasa baba, mie sina pesa ya sare. Hasa mimi unaona baba, sare yangu mbovu.
Tena sana waiona hiyo bwana mkubwa, umpe pesa mtoto akanunue nguo. Sio wewe tu. Nguo umpe, waiona nguo mbovu.
Hebu.
Nakwambia nguo umpe pesa.
Nazungumza mimi na mtoto wangu, hebu subiri. Mwanangu, hebu chukue shindano na uzi ushone.
Haishoneki baba.
Sikiliza mwanangu. Hapa tulipo hapa mimi na mamako sasa hivi tunazungumza habari nzito sana. Tunazungumzia habari ya kijio. Kijio hapa sijakitimiza. Seuze hiyo nani fomu. Sasa mwanangu, nikuulize swali labda.
Sasa stili hapa tu kwenye website
Sare na kijio bora nini?
Bora kijio baba.
Ehe. Sasa kama bora kijio, naomba kachukua sindano na uzi ushone, nikipata pesa tu nitakutafutia sare nyingine, sawa?
Sikiliza, uangalie engo ambapo
Lakini ununulie baba.
Nitakununulia mwanangu, asante.
ukiona hapo kwenye engo nzuri ndo baadaye.
Haya oneni jamani, huu si udhalilishaji huu?
Sasa baadaye.
Huu si unyanyasaji alionao wanaume jamani? Eh?
Hebu mke wangu, hebu taratibu.
Utaratibu yani ni nguo mbovu ile akashone, wewe kazi yako kuoa tu. Mtoto amdhalilisha, amkosesha elimu, nguo mbovu. Eh?
Mke wangu, hayo mambo mengine si ya kusema. Hayo mambo mengine si ya kusema mke wangu. Wasikia? Hebu taratibu.
Si ya kusema nini? Eh? Si ya kusema nini wewe kukwenda nini? Nakuuliza, wewe wajua kama mimi na watoto humu ndani?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kama kakushindwa huna kwenu we jirani, rudi inda zako kwenu we.
Sikiliza mke wangu.
Nisikilizeni.
Sikiliza nikwambie. Wewe sasa unakwenda kinyume, naomba uniombe radhi, halafu ustaghafiru.
Nistahafiru kwa dhambi gani niliyofanya? Eh? Nikuombe radhi bwana mkubwa kwa kosa nililokufanyia, baada wewe uniombe radhi kwa unavyonizalilisha, alafu mie nikuombe radhi wewe eh?
Kwa kuenda kinyume na aya ya Mwenyezi Mungu inayotutaka sisi wanaume tuoe kuanzia wake wawili, watatu na wanne. Hatujaambiwa tuanze na mke mmoja. Mimi hivi sasa nina wake wawili, bado nafasi mbili sijazitimiza.
Eti bado nafasi mbili sijazimaliza. Nisaidieni jamani. Ama kweli ndoa ndoana, chumvi kwa jirani, mafuta kwa jirani. Kama sikuolewa vile, leo ya tatu jikoni amelala paka.
Taratibu. Hebu sauti yako kuwa ndogo mke wangu, mbona nataka wapa majirani?
Jirani, kwani we huna kwenu? Nenda kwenu kama kashindwa kukuhudumia.
Wasikia hali ya?
Astaghfirullah. Nani huyo? Huyo nani anasema hivi?
Unjui jirani yetu huyo auone ati uzalishaji.
Sikiliza mke wangu.
Nisikilize nini? Mimi nakwambia leo utaniacha.
Mimi hapa sikuachi, sikiliza. Yuko wapi? Yuko wapi?
Wanzingana.
Huyo anayezungumza.
Kumbe ukweli unauma, nipe talaka yangu.
Nikupe talaka yako.
Nipe talaka yangu.
Mimi wewe mwanamke. Mimi sikufundishwa lugha ya kuachia.
Jamani, jina inatosha.
Si mume huyu. Huyu
Si mume vipi?
Kwa mwenzako ni mbaya zaidi.
jini huyu.
Wapiganapo fahari wawili, dumiazo ni nyasi. Kama fikirieni watoto, mko pamoja hali yao kama hivi tunavyoiona. Mkiachana je?
Lakini huyu si mume huyu, wewe huoni?
Hebu wewe mwanamke.
Wewe ni jirani
Sikiliza.
Mtoto leo ya tatu hajaenda skuli. Nguo kuna iona.
Usiwape watu faida.
Niwape nini?
Nikwambie kitu kimoja. Salama yako umeombewa. Kama hakuingia huyo eh?
Nataka kutia hashua
Sasa nisikilize. Mimi sitingisiwi kibiriti.
eh?
Sawa eh? Tena chunga sana wewe mwanamke.
Mchunga nini? Tena usijitie mdomo mrefu. Basi ngoja kakunje ukakae na huyo mkeo.
Kakunja vipi? Hukunji lolote, mimi nakusubiri ndani, twende ndani. We, zinga njia uende. Njoo huku.
Shida ni mwachie nani?
Waumia,
Shida ni mweleze nani?
wateseka,
Shida ni mweleze nani? Wana wanadhalilishwa. Shida ni mweleze nani? Wana wanateketea. Bora nde zangu nkakunje, shachoka.
Mke wangu, my wife.
Labeka mume wangu nakuja.
Hebu njoo kwanza mke wageni. Ah, mke wangu.
Ndiye mume wangu.
Yaani mke wangu leo umependeza.
Kawaida tu mume wangu, asante.
Sasa mke wangu, jana nilikusikia kama unaenda kwa mama leo.
Ndiyo mume wangu.
Muda gani utaenda?
Nasubiri mpaka nimalize pilika za humu ndani, baadaye ndo nitaenda mimi.
Sawa, lakini mke wangu kwa mama yuko kwa mama kweli, sije ukapita sehemu nyingine huko niliko kwa sikujui mie.
Ah, mume wangu siwezi kufanya kinyume na hilo.
Ah, mimi najua mke wangu unavyonipenda tena unisaliti kweli.
Siwezi mume wangu hata kidogo.
Huyu mtoto leo hajaamka leo.
Bado naona mpaka sasa hivi hajaamka.
Sasa mke wangu unamwacha mtoto mpaka sasa hivi hajaamka, haendi skuli kwani leo?
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo baba.
Mara.
Mama, nimekuja mimi kuchukua pesa ili nikachafue na washikaji wenzangu.
Nikupe pesa ukachafua na washikaji zako?
Ndio mama.
Ah, mke wangu wewe. Yaani hapo tutakapoharibu kila kitu. Hebu punguza munkari, ongea na mtoto vizuri. Mpe mtoto pesa akatumia furaha wewe tu. Unadhani sisi tukiondoka dunia hii tulio nayo sasa hivi, nani atampa hiyo pesa kutumia?
Mume wangu, huyu mtoto atakupandisha pressure huyu. Mume wangu mtoto atakupandisha pressure. Mie ndio ndozaa na uchungu wa mwana na ujua mie mzazi.
Hata kama, lakini mimi siwezi kabisa kumuona mwanangu anadhalilika eti kisa pesa. Pesa ipo, mpe mtoto akatumie bana. Anachelewa anapeleka zake yose.
Mie sioni shida kumpa mtoto pesa mume wangu. Hizi pesa ni za kwenda unafanya kazi. Lakini hizi pesa tunakozo tumpe mtoto kila saa, mume wangu hujui kama anazitumia kwa heri au kwa shari.
Kwa heri au kwa shari vipi eti dogo mwanangu? Hujui kutumia pesa?
Baba, mimi ndo fundi wa soko pesa.
Anajua kutumia pesa.
Ah, wewe mtoto sasa nigomesha baba yako eh? Usiku wa jana ninakupa pesa. Asubuhi wanidai kununua nini jana?
Kwani mpaka umuulize bana pesa pesa mtoto anachelewa huyo, mpe pesa usimuulize.
Nimekunywa chai kwa babu hapo.
Ah, unaona?
Ah, kuna chai kwa sababu mume wangu asikia. Ah, tusigombane mume wangu. Pesa hizi hapa na.
Katumia vizuri pesa. Ah, mpe pesa.
Tusigombane mume wangu, pesa hizi hapa. Shika hii hapa.
Ah, hebu hii pesa hizi.
Haya ndogo hii.
Hii pesa hizi. Mpe 5,000 mtoto mdogo. Ah. Shika mwanangu.
Sawa baba.
Pesa kila siku nikikuachia hapa pesa ya mwanangu na maana humpi, si ndio?
Nampa, lakini mume wangu jana kulikuwa na harusi kwa jirani na leo kwenda kuliwa.
Ah, maharusi utajua wewe, mimi pesa yangu nitakompe mwanangu.
Haya yaishe.
Sasa sikiliza mwanangu. Wewe nenda, lakini usielewe kurudi. Unasikia mama yako maneno yake?
Lakini baba, hii 5,000 hapa naenda kutengezesha baskeli.
Ah, sikiliza sasa, tumia baskeli mimi nitaitengeneza kesho. Nikirudi kazini mimi nitakupa pesa nyingine, sawa?
Basi baadaye.
Haya. Sasa mke wangu, ina maana mimi kila siku hapa nikitoka kukuachia pesa mwanangu, ina maana humpi, si ndio?
Nampa mume wangu lakini simpi unavyotaka wewe, yule ni mtoto bado.
Hasa mtu unapotaka yeye pesa natoa mimi, mpe unapotaka yeye vipi?
Lakini mume wangu hapajua pagombani wewe palipo.
Hata kama kwanza kushanivuruga, uko kwa mama usende tena. Nenda ndani.
Haya, haya basi.
Upesi tena nikirudi nikukute ndani.
Haya, haya, haya.
Ala.
Halo, mwanangu, napata gololi nzuri.
Hii alo hii wapi?
Hii.
Ah, niuzie mie mwanangu.
Sitaki.
Aniuzie.
Sitaki.
Ngemie basi.
Sikugai.
Ah, basi ka. Alo mwanangu. Kunge gololi alo na tabu.
Haya, mimi nanunua.
Basi tuende tena leo hiyo nitakaibajua hiyo.
Huwezi.
Aha, subiri.
Haya.
Imu. Imu wewe. Imu. Hebu njoo mara moja.
We, usiende.
We, unajua mimi?
Kwa nini?
Mimi ndo dogo pesa. Gombani nzima inanielewa mimi. Ikisha unazuia wewe bora ajue vipi?
Wenyewe boya.
Ah. Hebu sitaki kuchafuliana muda, hebu njoo Imu.
Nakwambia usiende.
Imu, unanihitaji mimi au unamhitaji wewe?
Utajiwe.
Una kiburi au?
Ah.
Una kiburi siku hizi?
Ah.
Mimi nina pesa. Hebu njoo.
Nakwambia tena mwanangu usiende.
Leo usinipotezee muda.
Mwanangu kwa nini vipi mwanangu wewe? Vipi?
Sikiliza basi mwanangu. Wewe pesa hizi hapa nishapata kwa faza pale. Chukua hizi hapa 30,000. Ikisha pale tukutane pale pale maskani petu.
Poa.
Usije ukanihangaisha.
Poa.
Aha, leo nataka nimalize kila kitu.
Halo, buye, pesa yako 30.
Yahe mie sina shida na pesa zako. Zile hizo pesa ziache sasa. Yule anjua ile.
Najua ya rafiki yangu
Wakati
kaka hapo mtaa kati.
nakwambia yule pale akishakupa pesa enda kula wiki. Tayari? Na hizi pesa nipe. Na hivi sasa hivi menda kusemea.
Halo, usiende, halo.
Nisiende.
Na gololi nitakupa.
Ah. Gololi nilikwambia toka kule mitakaeni kule. Nakwambia nipe gololi hutaki. Nipe gololi hutaki. Sasa hivi hapa leo sikupi.
Usiende, halo, leo mama.
Na pesa naleta mfukoni wala sikupi tena naachilie.
Usiende, halo.
Niachilie.